Ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Na leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea na tafsiri za majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaendelea na tafsiri za majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, ndugu zangu watazamaji, katika episode ya pili tuliishia katika jina la 60. Tuliishia katika jina la 60. Kwa hivyo tutaendelea kuanzia jina la 61 mpaka jina la 99. Bimaana leo tutakamilisha majina yote 39 yaliyobakia. Naam, ndugu zangu watazamaji, tukianza na jina la 61 Al-Hakimu. Jina la 61 Al-Hakimu. Al-Hakimu maana yake mwenye hekima. Al-Hakimu maana yake mwenye hekima. Naam, jina la 62 Alwadudu. Alwadudu. Alwadudu maana yake mwenye upendo. Mwenye upendo. Alwadudu inatokana na neno wadda. Wadda. Alwadudu, mwenye upendo. Na jina hili ndugu zangu unaweza ukalitumia kama kuna mtu unahitaji mpendane, basi chukua maji yasomee hili jina Alwadudu mara 99 kwa nia ya kwamba utakapokunywa na utakapompa anywe yule unayetamani mpendane, basi akupende kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chukua maji yasomee jina hili mara 99, alafu kunywa, mengine mpe anywe yule ambaye anakupenda, unatamani akupende. Lakini baada ya kuyasomea unatakiwa kupuliza hayo maji mara tatu, yani upepo wako kutoka mdomoni uingie katika yale maji, alafu utakunywa na mengine utampa anywe. Naam. Jina la 63 ndugu zangu ni Almajidu. Almajidu. Almajidu maana yake mwenye kustahiki kutukuzwa. Almajidu, mwenye kustahiki kutukuzwa. Naam. Jina la 64 Ashahidu. Ashahidun maana yake mwenye kushuhudia kila kitu. Mwenye kushuhudia kila kitu. Jina la 65. Jina la 65 Albaithu. Albaithu maana yake mwenye kufufua watu. Mwenye kufufua watu. Albaithu, mwenye kufufua watu. Yani Allah ndiye atakayefufua watu siku ya Kiyama, siku ya malipo. Kwa hivyo Albaithu maana yake mwenye kufufua watu. Naam. Jina la 66 Alhaqu. Alhaqu. Alhaqu maana yake mkweli wa haki. Mkweli wa haki. Hilo ni jina la 66 Alhaqu, mkweli wa haki. Ama jina la 67 Alwakilu. Alwakilu. Alwakilu maana yake mwenye kuangalia mambo yote kwa njia nzuri. Alwakilu maana yake mwenye kuangalia mambo yote kwa njia nzuri. Hilo ni jina la 67. Jina la 68 Alqawiyu. Alqawiyu. Alqawiyu maana yake mwenye nguvu. Mwenye nguvu. Alqawiyu, mwenye nguvu. Naam. Jina la 69 Almatinu. Almatinu maana yake mwenye kustawi, aliye madhubuti. Almatinu, mwenye kustawi, aliye madhubuti. Ama jina la 70, jina la 70 Alwaliyu. Alwaliyu maana yake rafiki mwenye kulinda, rafiki mwenye kulinda. Hilo ni jina la 70. Ama jina la 71 Alhamidu. Alhamidu. Alhamidu maana yake mwenye kustahiki sifa zote nzuri. Alhamidu, mwenye kustahiki sifa zote nzuri. Naam. Jina la 72, jina la 72 Almuhsi. Almuhsi maana yake mwenye kudhibiti hesabu, mwenye kudhibiti hesabu. Almuhsi, mwenye kudhibiti hesabu. Hilo ni jina la 72. Jina la 73 Almubdiu. Almubdiu maana yake muanzilishi. Almubdiu maana yake muanzilishi. Hilo ni jina la 73. Jina la 74 Almuidu. Almuidu maana yake mwenye kurejeza, mwenye kurejeza. Yani Allah ana uwezo wa kuiangamiza dunia yote kwa mfano, alafu akairejeza kama ilivyokuwa, kama ilivyokuwa. Kwa hiyo almuidu maana yake mwenye kurejeza. Jina la 75 Almuhyi. Almuhyi maana yake mwenye kuuhisha, mwenye kuuhisha, yani ana uwezo wa kumrudishia kiumbe uhai. Almuhyi, au ana uwezo wa kuuhisha kitu ambacho kilikufa akakihuisha, kikawa hai, ndiyo maana ya Almuhyi. Naam. Jina la 76 Almumitu. Almumitu maana yake mwenye kufisha. Almumitu maana yake mwenye kufisha. Jina la 76 hilo Almumitu. Ama jina la 77 Alhayyu. Alhayyu maana yake mwenye uhai wa milele. Alhayyu, mwenye uhai wa milele. Hilo jina la 77. Jina la 78 Alqayyumu. Alqayyumu, mwenye kusimamia kila jambo. Alqayyumu, mwenye kusimamia kila jambo. Hilo ni jina la 78. Jina la 77 tulisema Alhayyu maana yake mwenye uhai wa milele, yani Mwenyezi Mungu hafi, ana uhai wa milele. Hili la 78 Alqayyumu, mwenye kusimamia kila jambo. Naam. Ama jina la 79 Alwajidu. Alwajidu, Alwajidu maana yake mwenye kupatikana. Alwajidu inatokana na wajada yajidu, alwajidu, mwenye kupatikana. Ama jina la 80 Almajidu. Almajidu maana yake mwenye kuheshimiwa, mwenye kuheshimiwa. Almajidu, mwenye kuheshimiwa. Ama jina la 81, jina la 81 Alwahidu. Alwahidu, Alwahidu maana yake mmoja tu. Alwahidu maana yake mmoja tu, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Naam, hilo ni jina la 81. Jina la 82 Al-Ahadu. Al-Ahadu maana yake aliye mmoja mwenye kupwekeka, aliye mmoja mwenye kupwekeka. Al-Ahadu, Al-Ahadu, mwenye kupwekeka. Hilo ni jina la 82. Jina la 83 As-Swamadu. As-Swamadu maana yake mwenye kukusudiwa na kutegemewa na viumbe. As-Swamadu, mwenye kukusudiwa na kutegemewa na viumbe. Hilo jina la 83. Jina la 84 Alqadiru. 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 Alqadiru maana yake mwenye uwezo wa kufanya kila kitu, mwenye uwezo wa kufanya kila kitu. Alqadiru, mwenye uwezo wa kufanya kila kitu. Hilo ni jina la 84. Ama jina la 85 ndugu zangu, Almuqtadiru. Almuqtadiru. Almuqtadiru maana yake mwenye kudiriki na uwezo wa pekee, mwenye kudiriki na uwezo wa pekee, Almuqtadiru. Ama jina la 86 Almuqaddimu, maana yake mwenye kutangulia. Almuqaddimu maana yake mwenye kutangulia. Ama jina la 87 Almuakhiru. Almuakhiru maana yake mwenye kuchelewesha. Almuakhiru maana yake mwenye kuchelewesha. Hilo ni jina la 87. Ama jina la 88 Alawwalu. Jina la 88 Alawwalu. Alawwalu maana yake wa mwanzo. Jina la 89 Alakhiru. Alakhiru maana yake wa mwisho. Alakhiru maana yake wa mwisho. Hilo ni jina la 89. Ama jina la 90 ndugu zangu, Alzahiru. Alzahiru maana yake wa dhahiri, haonekani kwa macho. Alzahiru maana yake wa dhahiri, haonekani kwa macho. Naam, hilo ni jina la 90. Jina la 91 Albatinu. Albatinu. Albatinu maana yake aliye wa ndani wa siri, aliye wa ndani wa siri. Yaani Mwenyezi Mungu anatujua kiundani, ndiyo maana yake. Hata zile siri zetu Mwenyezi Mungu anazijua, kwa sababu siri ni jambo la batinu, ni jambo la ndani. Basi Mwenyezi Mungu yeye ndiye albatinu, aliye wa ndani. Yaani hata hiyo siri yako ipo ndani ya Mwenyezi Mungu, anaijua. Hilo jina la 91. Jina la 92 Alwali. Alwali yani maana yake mtawala, gavana, anaitwa gavana. Alwali maana yake mtawala, yani gavana. Ama jina la 93 ndugu zangu, Almutaali. Almutaali maana yake aliyetukuka, aliye juu, aliyetukuka, aliye juu, Almutaali. Ama jina la 94 Albarru. Albarru yani mwema. Ukisema albarru maana yake mwema. Hilo ni jina la 94. Jina la 95 At-Tawwabu. At-Tawwabu maana yake mwenye kukubali toba. Yani wewe hata kama umemkosea Mwenyezi Mungu, kama utatubu toba ya kweli, Mwenyezi Mungu ataikubali toba yako, hata kama una madhambi mengi kiasi gani, maadamu ukitubu ama umetubu, basi Mwenyezi Mungu ataikubali toba yako. At-Tawwabu. Ama jina la 96 Almuntaqimu. Almuntaqimu maana yake mwenye kulipiza kisasi kwa maovu. Almuntaqimu, mwenye kulipiza kisasi kwa maovu. Hilo jina la 96. Jina la 97 Alafuwu. Alafuwu maana yake mwenye kusamehe. Alafuwu, mwenye kusamehe. Alafuwu, mwenye kusamehe. Hilo jina la 97. Jina la 98 Arraufu. Arraufu maana yake aliye na huruma, mpole yani. Mwenyezi Mungu ni mpole, Mwenyezi Mungu ana huruma kwa viumbe vyake. Ama jina la 99 ambalo ni jina la mwisho ndugu zangu ni Allahu.
Allahu. Allahu maana yake mwenye enzi, mwenye enzi. Allahu mwenye enzi. Ndio maana huwa tunasema mwenye enzi Mungu, mwenye enzi Mungu, Mwenyezi Mungu tunasema hivyo. Kwa hivyo Allahu maana yake mwenye enzi, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hizo ndio tafsiri na maana za majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mwenye enzi Mungu a'lamu ndiye mjuzi zaidi. Mimi nimejitahidi tu kiasi cha ufahamu au ilmu yangu ambayo ni chache, lakini Allah yeye ndiye a'lamu, mjuzi zaidi. Hakuna anayejua kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.